Shirika la viwango nchini TBS limebaini kuwapo kwa zaidi ya asilimia 80 ya vipande vya umeme jua au solar panel vilivyo chini ya ubora katika maeneo ya Kariakoo jijini Dar es Salaam, kutangaza kufanya operation maalum dhidi ya uuzaji na waagizaji wa vifaa hivyo. Hamis Suleiman anaarifu zaidi.
Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam baada ya kuchukua vipande 1321 kutoka ghara la kuhifadhia la Rigo Solar na vipande 164 kutoka duka la Nishati Electronics baada ya kuvitilia mashaka na kuviingiza maabara, wamebaini kuwa sola hizo za umeme jua hazina ubora na kutangaza kuziharibu, huku wahusika kuchukuliwa hatua za kisheria.
Kwa hiyo kitu kimoja ni hicho ambacho wanadanganya kwenye outage. Pia unakuta kwamba hizi contact ukiangalia kwenye kiwango kinasema kwamba kuwepo na hakuna damage au hizi contact zimekuwa clear, lakini unakuta wengine wanadanganya kwamba ana badala ya kuweka zile polarity ziwe on, positive negative, yani hasi chanya hasi chanya, sehemu ambayo anadanganya anakuwa tu anapitisha mstari moja kwa moja yani.
Tutaanza msako mkali wa kupita maduka yote na kubaini kama kuna uwepo wa hizi substandard solar panels, kwa maana kwamba maduka yatakayokutwa na hizi substandard solar panels yatafungiwa. Sasa majibu yametoka, zile solar panel tunaangalia utaratibu wa kuziharibu au kuzirudisha zilikotoka.
Aidha, mkurugenzi mtendaji kutoka taasisi ya nishati jadidu TAREA Mathew Matimbwi amesema walifanya ukaguzi wa kushtukiza kwa wasambazaji na wauzaji na kubaini udanganyifu wa hali ya juu ambao umesababisha malalamiko kutoka kwa wananchi, ambapo pia baadhi ya wasambazaji wanauza bidhaa hizo.
Ukiangalia kwenye sura hii ya panel utaona kuna rangi mbili tofauti. Hapa juu unaona ni dark blue, hapa chini ni light blue. Sasa hii ni tayari kwa mwananchi atakapoenda dukani na kuona panel ya namna hii, tayari anatakiwa kuwa na mashaka na panel ya namna hii.
Sisi kama waingizaji wa waagizaji na distributor wa original solars, athari tulizozipata kubwa kwa hizi solar fake, kwa sababu Watanzania wanapokuwa wanatumia haiendani na vile alivyoambiwa mwanzo. Kwa mfano, anapoambiwa wati 20, ananunua akijua matumizi yake ni watu 20, lakini kwenda kule kwenda kufanya ile kazi yake anakuta hapati zile watts ambazo anazitaka.
Tamko hili naona litatusaidia katika mauzo haya ya sola kutokana bidhaa feki ni nyingi sana katika soko na linatuathiri kwamba asilimia nyingi ya bidhaa feki wanauza kwa bei ya chini sana.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.